LipaSimpo inawezaje kufanya kazi zake?
Ndio. Kwa hiyo LipaSimpo ni mfumo unaotumia QR code kwa ajili ya kupokea malipo. Kwa mimi kama mteja ninavyoenda kwenye biashara yoyote ambayo ina hii huduma ya LipaSimpo, ninachotakiwa kufanya ni kuchanganua ile QR code ama kuscan kwa Kiingereza tunasema, na itaweza kunipa confirmation ya kwamba niko mahali gani na nataka kulipa nini exactly.
Okay.
Then nalipia moja kwa moja. Kwa hiyo kinachotokea kwa mfanyabiashara ni kwamba anapata ujumbe kwamba umepokea malipo, na hayo malipo yanafanyika hapo hapo. Kwa hiyo mimi kama mteja ninavyolipa napata ujumbe kwamba nimefanikiwa kulipa kwenda kwenye wallet hii, na wewe pia mfanyabiashara unapata ujumbe hapo hapo.
Okay.
Unaona, unakumbuka kwenye Dunduliza tulikuwa tunaongea kwa nini zile biashara ambazo zinakuwa zinakwama?
Yes.
Kwa sababu unakuwa hujiongezi hata mambo ya IT na kadhalika, hutaki hata kujua. Unaona hawa wamegoma kubaki wale wale wa miaka ile, wa miaka 30 iliyopita wakati ambao wanaanza.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo wanaenda na hali halisi.
Yes.
Teknolojia inaenda ikibadilika.
Yeah.
Kwa hiyo na wao wanaenda na ule na ile wimbi.
Dunia inapotaka.
Ehe. Hii mmetisha sana. Hongereni sana.
Kwa nini mmeleta mfumo huu wa kidijitali miaka hii 30 ya utimizo wa Stanbic kutoa huduma za kifedha?
Sababu ni nyingi, lakini leo nitazungumzia sababu kuu tatu. Ya kwanza ikiwa ni kwamba wateja wetu kwa muda mrefu sana wamekuwa wakiomba mfumo bora, nafuu na sahihi ambao utawawezesha kuweza kukusanya malipo katika biashara zao. Lakini pia kama tunavyofahamu, nadhani pia na wengi wetu sasa hivi huu ndio utamaduni wetu. Siku hizi hatuzunguki tena na cash.
Kwa kweli.
Tunajitahidi kuweka hela kwenye simu, alafu unapokuwa katika maeneo mbalimbali unalipa tu moja kwa moja kutoka kwenye simu yako.
Yeah.
Inasaidia kuepukana na changamoto za kuomba na chenchi ama risk pia kubeba hela nyingi.
And that's why siku hizi fedha hazichakai.
Kuibiwa.
Exactly.
Yaani maburungutu yale zamani mtu akikaa eneo la starehe bara kaa hivi. Ilikuwa na mbwembwe watu jamani.
Justin utakuwa na hela wewe. Una hela. Umejuaje kwa hazichakai siku hizi? Una hela.
Hapo sasa.
Na nakuganda leo tukitoka hapa.
Yes, lakini pia ilikuwa pia ni miongoni mwa maagizo kutoka Benki Kuu ya Tanzania
Yes.
Ah, okay.
kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa mifumo ya kidijitali zaidi.
Yeah.
Yeah.